Jeshi la polisi nchini limekanusha taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu watu wanaojifanya machinga wanaouza manukato mitaani kuwalewesha watu kupitia manukato kisha kuwatoa figo zao, ikisema hakuna tukio kama hilo ambalo limeripotiwa eneo lolote nchini. Kupitia taarifa iliyotolewa na jeshi hilo imesema ujumbe huo unaosambaa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye makundi binafsi kama inavyoonekana kushoto mwa taarifa hii, kwa maana ya picha mjongeo, video clip isiyokuwa na sauti inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Jeshi la polisi lingependa kujulisha umma kuwa hakuna tukio kama hilo ambalo limetokea au kuripotiwa eneo lolote nchini kwetu. Limesema tunaendelea kufuatilia kwa nini aliyeanza kusambaza ametoa sauti. Aidha, kwa vile jeshi la polisi tuna mashirikiano ya kikanda na majeshi mengine ya polisi, tutawashirikisha ili kupata chanzo cha picha hiyo mjongeo na ni nini, ni tukio gani na limetokea wapi. Jeshi la polisi lingependa kutoa wito kwa wanaoendelea kusambaza au waliye nayo wasiendelee kuisambaza. Hii imetolewa na David Misime DCP, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Kushoto ikionekana video hiyo ambayo inasambaa, ujumbe huo ikiwa imeambatanishwa na ujumbe huo kimuonesha mtu akiwa amebeba kifurushi kama akiweka kwenye mfuko, halafu imeandikwa tahadhari kwa ndugu jamaa na marafiki kuhusu tatizo la kutolewa figo. Wamekuja na mfumo mpya, wapo kama machinga, wanapita nyumba hadi nyumba, eti wanauza perfume. Mkikuta watano wote mnaambiwa mnuse dakika 10, mnalewa, shughuli inaanza kutolewa figo. Unaposoma ujumbe huu, tuma kwa marafiki, jamaa na ndugu, tujiokoe wenyewe. Asante sana. Video ni ya kuogofya, akitoa tahadhari hiyo. Inaonekana mtu amebeba furushi, labda inaweza ikawa ni hizo figo au ni nini. Tuendelee kusubiri uchunguzi wa jeshi la polisi utabaini kitu gani kuhusiana na video hiyo. Endelea kufuatilia New East Media kwa.